Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Sofia Charles Kipande, natokea Lindi.
Ndio. Natoka Lindi.
Lakini natokea Lindi. Lakini mimi ni mzaliwa Chalinze.
Aha.
Mimi nilipigia kiuchumi kiukweli.
Ah.
Tulikuwa na biashara yetu mimi na mume wangu, tulikuwa tuna maduka mawili.
Maduka mawili.
Ya pembejeo.
Aha.
Lakini maduka hayo tulikuwa kabla sijana, yani tulikuwa tunauza sana.
Ah.
Tulikuwa nauza kwa siku milioni 3.
Ah.
Kuna siku moja mume wangu akamhadisia kaka yake kama sisi tunafanya biashara tunapata hela nyingi sana.
Ah.
Kwa hiyo kaka yake akamshauri nenda kwa mganga Tanga.
Akamshauri. Na wakati biashara mnafanya inaenda.
Nenda kwa mganga Tanga. Biashara ilikuwa inaenda vizuri.
Akasema nenda kwa mganga.
Kwa hiyo tukatoka hapo mimi na mume wangu tukaenda kwa mganga.
Aha.
Tulivyoenda kwa mganga tukapewa dawa tukaweka kwenye duka.
Biashara.
Kwenye hiyo biashara. Toka siku hiyo kila tukiuza mauzo yanaanza kupungua.
Aha.
Kila siku mauzo yanaanza kupungua mpaka ikafikia tunauza 100,000, mpaka tukauza shilingi mpaka 10,000.
Kutoka milioni 3.
Kwa hiyo kuna siku moja mume wangu akamwambia kaka yake, biashara siku hizi haitoki. Akasema hivi, huyo mke wako atakuwa anakuibia. Kwa hiyo mume wangu akaweka kikao katika nyumbani kwao, akasema mke wako muache. Kwa hiyo tukagawana mali, tulikuwa tuna nyumba mbili, mimi akanipa nyumba moja, akabaki na nyumba moja.
Mwache. Aha.
Akanipa gari pamoja na viwanja vitatu.
Aha.
Kwa hiyo naye akachukua viwanja vitatu. Yaani hizo mali tulizipata kabla ya kwenda kwa mganga.
Ndio.
Kwa hiyo tulipopewa gari, mume wangu aliniachia madeni mengi.
Akaachana na madeni.
Kwa zile mali za kwangu akasema kwa vile wewe unakaa dukani itabidi wewe mali hizo madeni uyalipe peke yako, ndugu zake ndio walivyomwambia.
Ah.
Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikachukua gari nikauza. Nilipouza nikalipa madeni yote.
Ndio.
Kwa hiyo kutoka hapo mume wangu akanipa talaka nikarudi nyumbani.
Aha.
Lakini mimi sikurudi nyumbani kwetu Chalinze, nikabaki Lindi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna rafiki yangu mmoja akaniambia twende kwa mganga. Kwa sababu mimi toka alivyonipa talaka sehemu ya siri ilifunga kabisa.
Alipokupa tu talaka
Nilikuwa sina sehemu ya siri, kwa siku zangu nilikuwa sizioni.
ukafungwa kabisa.
Kwa hiyo nilihangaika kwa waganga, nikawa nauza vitu vyangu, naenda kwa waganga kusudi nipate nini?
Ah.
Nipate hali yangu irudi kama kawaida.
Aha.
Baada ya hapo vitu vyangu vikawa vinaisha, mali zangu tulizogana na mume wangu.
Unatafuta kwa waganga.
Baadaye mtoto wangu wa kwanza anaitwa Hilda, anasoma Ifakara.
Ah.
Akamuuliza babake, yani mama umemwacha kwa sababu ya madeni? Akamwambia ndio, kwa sababu yeye ndo alikuwa anakaa dukani. Baada ya hapo malizi kazi naisha, mtoto wangu akanishauri akaniambia, mama nenda kawe kwa Mwamposa.
Mtoto ndiye alikushauri.
Ndio, kwa sababu mtoto wangu anataka sana nikae na baba yake, na mimi mume wangu bado nampenda.
Sasa nini kimetokea?
Yaani toka mwezi wa 4 tarehe 30 nikaja hapa nikala keki ya upako.
Ukaja hapa.
Kwa hiyo sikubahatika kugusa ile siku ya Jumatatu.
Ah.
Nikaondoka kwetu Lindi, lakini nilikuwa na maumivu makali sana tumboni.
Ah.
Nilipofika Lindi siku ya Jumatatu usiku nikalala, siku ya Jumanne nikawa tu ndani. Siku ya Jumatano usiku ndo nikasikia kitu kama, yani kama kule chini kuna vitu kama vinakatwakatwa.
Ukaa ndani. Vitu.
Ndio, nikawa nimelala kitandani naangalia Komboa Familia, naangalia kwenye simu kwa sababu nani TV sina.
Ah.
Basi sikubahatika ile kusema toka nje mwaga maji au kila sehemu mwaga maji, nikawa najimwagia tu pale kitandani huku nimelala na maji na mafuta.
Ah.
Baada ya kuona maumivu yanazidi makali nikashuka chini.
Ah.
Niliposhuka chini nikajisaidia tandu pamoja, yani nikajisaidia tandu.
Wewe mwenyewe
Ndio, yani jisikia kama nataka kujifungua, yani hata kukanyaga chini nilikuwa siwezi kwenda chooni.
Tandu akatoka.
Tandu akatoka. Toka siku ile, baada ya siku hiyo nilipomwona tandu nikakaa siku mbili nikaona siku zangu.
Piga Yesu makofi. Ukaona siku zako na mpaka leo umefunguka.
Ndio, mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi nimefunguliwa.
Haijaziba tena.
Haijaziba tena.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Nataka muelewe watu wanacheza na maisha ya watu.
I want you to understand that people are playing with people's lives.
Sasa tutakamata mwizi kila mahali, tutakamata mwizi kila mahali, tutakamata mwizi.
Now we call this everywhere. Everywhere is called this.
Sema amen.
Everywhere will call this.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Mama, ukasukuma kama vile unazaa.
Ndio, nikasukuma kama nilivyokuwa nazaa kwa sababu
Tandu alitoka akiwa mzima.
ndio alikuwa mzima, yani hivyo kwa napushi hivi ndio nikakimbilia mafuta kitandani nikaanza kumwagia akafa.
Ulipopusha akadondoka.
Akadondoka chini.
Watu wa Mungu nataka muelewe. Mama, sasa umefunguka. Unatakaje?
Amen. Mimi nataka mume wangu arudi kwa sababu bado nampenda.
Unampenda bado?
Ndio.
Na ameoa kule.
Hajaoa bado.
Anakusubiri. Haleluya. Nyosha mkono wako juu. Mtoto wako aliyekuambia uje hapa yuko wapi?
Yeye yupo shule Benigisi.
Mumeo hatachukua muda, ataanza kukutafuta na utarudi katika ndoa yako. Pigia Yesu makofi. Sasa mkirudi, manake vitu vyote ambavyo mligawana mrudishe vyote pamoja. Si ndio?
Sawa mchungaji.
Ni sawa eh?
Sawa.
Haya, wewe mwanamke wa baraka, nenda.